Mtazamaji, karibu kwa taarifa za biashara. Rais Uhuru Kenyatta sasa ameamuru kuwa bidhaa zote zinazofika bandarini Mombasa kuelekea Malaba zisafirishwe kwa muda usiozidi siku 5, hatua inayolenga kupunguza msongamano katika konteina ya bandarini. Na wakati huo huo, Uingereza imeipiga jeki bandari ya Mombasa kwa kuipa dola milioni 53 ili kuimarisha utoaji wa huduma. John Juma anatujuza zaidi.
Akitangaza hatua ya Uingereza kutoa msaada wa dola milioni 53 kusaidia bandari ya Mombasa, balozi wa Uingereza nchini Christian Turner amekariri haja ya utoaji huduma bandarini kuboreshwa ili mataifa yanayotegemea bandari hii yasiathiriwe jinsi hali imekuwa kufuatia misongamano.
This investment of 53 million will lead to an improvement in transit time through the port by between 2 and 4 days. And that this benefits the Kenyan economy. This 53 million of investment benefits the economy by 1.3 billion US dollars.
Usalama wa bandari ni miongoni mwa sekta ambazo amekariri yahitaji kupewa kipaumbele ili kuzuia bidhaa haramu, mifano dawa za kulevya zinazoingizwa nchini. Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta amewataka wahusika wakuu bandarini kukaza kamba ili kuhakikisha bidhaa zinazoelekezwa Malaba zinasafirishwa kwa muda wa chini ya siku 5 punde zinapopokelewa bandarini Mombasa, tofauti na hali ilivyo sasa ambapo bidhaa zinachukua wiki 3 kabla ya kufika Uganda. Amri ambayo sharti ianze kutekelezwa mara moja. Amepanga mkutano wa kutathmini utekelezaji wa amri hiyo majuma 3 yajayo. Nyuma yangu ni meli ambayo imebeba bidhaa mbalimbali ikiwemo magari ambayo yatatumika humu nchini, mataifa jirani au mataifa mengine. Ndiposa hatua zote zinazopigwa, mfano wafadhili na wadhamini wanapoleta hela zao, ni kulenga kuimarisha utoaji huduma ya bandari hii, haswa ikizingatiwa kwamba ndicho kitovu cha uhai wa mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki. John Juma, KTN, katika bandari ya Mombasa.